Hivi vituo vinakidhi mahitaji ya watu wa Songwa ama vipo kwa ajili ya kuonesha majengo kwamba nimefanya shughuli hii, nimepata majengo haya na fedha nyingi pengine serikali imekupatia, inakidhi uhitaji wa watu wa Songwa?
Ninaamini inakidhi uhitaji wa watu wa Songwa kwa sababu kituo cha afya cha Songwa kina operate na kinaisaidia pia hospitali kubwa ya Mwadui.
Okay.
Na kuna muda baadhi ya watu wanaoishi Mwadui hawaendi kutibiwa Mwadui, wanakuja kutibiwa kituo cha afya cha Songwa. Kwa hiyo sura tu mimi naweza nikasema kinakizi. Na isitoshe kituo cha afya cha Songwa ni kituo ambacho kwa wilaya ya Kishapu naweza nikatamka kwamba kina watumishi wengi kiasi, japo hatujafikia ile ikama ya kutosha, lakini kina watumishi wengi kiasi na ni watumishi wenye weledi mkubwa wakiongozwa na Dr.
Okay.
bingwa kabisa Dr. Henry. Ni watumishi wenye weledi mkubwa kwa kutoa huduma ya kiafya kwa wananchi wale. Na kama unakumbuka nilipoingia nilikuta kile kituo hakiko katika mazingira mazuri. Chini ya uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli zilitoka fedha kwa ajili ya kuboresha vituo vya afya. Shilingi milioni 500, shilingi milioni 400. Ndugu yangu Steve, mimi nilipambana na kulikuwa kuna mapendekezo ya vituo vya afya vitatu kupewa hela awamu ya kwanza. Kwa kuna mapendekezo ya kituo cha afya cha Bunambiu, Songwa pamoja na Ngofira. Sorry, pamoja na Taraga.
Taraga.
Na vilikuwa vinapigiwa sana chapuo, na kituo ambacho kilikuwa kinapigiwa chapuo kupata hiyo pesa awamu ya kwanza kilikuwa ni kituo cha afya Taraga. Lakini namshukuru Mungu kwa ushawishi nilionao kwenye baraza la madiwani, nilishawishi madiwani, nililia, nikasimama, nikawaomba, nikawaambia jamani, tazameni hata umri. Wakati huu nilikuwa na bado naonekana mtoto kabisa. Jamani, mimi ni mtoto wenu humu, ni mdogo sana, nioneni hata huruma. Walinionea huruma katika mazingira yale, wakanipa awamu ya kwanza milioni 400. Nilipambana zikapatikana chini ya mwenyekiti wa halmashauri wakati huo Mheshimiwa Boniface Nyangindu Butondo ambaye ni mbunge kwa sasa, na mkurugenzi aliyekuwepo wakati ule kwa sasa ni Jaji Steven Magoiga.
Magoiga, namkumbuka.
Tulishirikiana nao sana chini ya afisa mipango wa wakati ule ndugu yangu Mzee Mangera ambaye kwa sasa amehamishiwa Msarara. Tukapata zile milioni 400 tukazipeleka kwenda kukiboresha kituo chetu cha afya, na sasa kimejengwa na kimependeza, japo kina mapungufu machache ambayo tunaendelea kupambana kutafuta pesa ili tuweze kuyarekebisha na kuyaweka sawa.
Okay.
Lakini mimi sikuishia hapo kwenye afya. Niliona kituo kile cha afya peke yake hakitoshi kwa sababu kitakuwa na mzigo mkubwa. Mimi nilikwenda kwa wananchi awamu yangu ya kwanza, kijiji cha Seseko na Mpumbura, nikawapa elimu na nikawasihi na nikawashauri sana kwamba tuna kila sababu ya kuanzisha zahanati kwa kila kijiji ili tusitumie muda mwingi na muda mrefu kwenda kupata huduma kituo cha afya. Ni bora tukajenga zahanati ambazo inapotoka dharura ya kiafya tuanzie kwanza kwenye zahanati zetu, tukishindwa iwe rahisi sasa kwenda tunakata rufaa kwenda kupata huduma ya afya ya msingi kwenye kituo cha afya, na ukizingatia tuna ambulance nzuri kabisa katika kile kituo. Wananchi wale walinielewa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tulizijenga zahanati za Seseko na Mpumbura kwa fedha za wananchi mfukoni.
Okay.
Japokuwa ilichukua muda sana kuzikamilisha, na hivi ninavyozungumza na wewe namshukuru Mungu, tuko kwenye ukamilishaji wa zahanati ya Seseko kwa 80% sasa. Imeshakamilika, tunamalizia kujenga vyoo, tunamalizia kujenga shimo la kutupia taka na tunamalizia kujenga shimo la kutupia kondo la nyuma. Tutakapokamilisha miundombinu katika zahanati ya Seseko, naamini mapema mwaka huu na yenyewe itaanza kufanya kazi. Baada ya hapo nakwenda kuelekeza nguvu zangu zote kwenye zahanati ya Mpumbura ambayo tayari tumeshatengea fedha. Si chini ya milioni 60, si chini ya milioni 172 ambayo tayari tunasubiria muda tu mchakato wa mkandarasi ukamilike chini ya mgodi wa Mwadui. Mkandarasi atakapopatikana tunakwenda sasa na penyewe Mpumbura kuikamilisha ile zahanati ya Mpumbura. Kwa hiyo katika sekta ya afya ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafunga miaka yangu 10 ya udiwani nikiwa nimekava sekta ya afya kwa kupeleka miundombinu ya zahanati ya Seseko na Mpumbura na kuimarisha miundombinu katika kituo cha afya. Mimi na vijiji vitatu Steve.
Okay. Okay.
Namshukuru Mungu. Kwa hiyo napokwenda kukamilisha miaka yangu 10 ninahakikisha Seseko wana zahanati, Mpumbura wana zahanati, Songwa kuna kituo cha afya. Kwa hiyo hapata kuwa na shida kubwa itakayogusa sekta ya afya, labda iwe tu ni uzembe wa wananchi wangu, na ninaamini si wazembe, ni waelewa na ni waungwana.
Okay.
Tutaendelea kutoa elimu ya kutosha ya afya ili waweze kuvitumia vituo na zahanati ambazo ziko kwenye maeneo yao.
Mheshimiwa Ngoromole, Kuongoza wananchi inahitaji moyo pia wakati mwingine, kwa sababu unakutana na watu ambao wana fikra tofauti.
Naam. Sana. Sana.
Kuna wale wana fikra kwamba wanasikia milioni 500 umesema, mara milioni 400 wakati wa JPM fedha zilikuwa zinatoka, lakini bado unaenda kuwafuata wananchi, unawaambia wachangie kwenye ujenzi wa zahanati.
Ndio. Ndio.
Inakuwa ni rahisi kiasi gani wananchi hao kukuelewa wakati wanajua serikali imetoa fedha kama ambavyo umejinadi hapo?
Yeah, unachokisema ni kweli, na kuna watu wanawaambia ukimwona mtu amechaguliwa kuanzia nafasi ya chini kabisa ya ubalozi mpaka nafasi ya urais, yule mtu usimbeze. Yule mtu usimbeze. Na akatokea akasurvive kwenye nafasi ya uongozi kwa miaka 5 akafunga, akapata nafasi tena ya kupewa miaka mingine 5, yule mtu usimbeze. Usimbeze kwa sababu anavyo vitu viwili. Moja, anao mkono wa Mungu. Nafasi tulizonazo Steve zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anaamua nani awe kiongozi, nani asiwe kiongozi.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu anapokupa mkono wa utumishi kwamba wewe nenda kawatumikie watu, anakupa baraka zote, anakupa nguvu zote za kiroho. Ina maana chochote ambacho utakuwa una ndoto nacho kinakuwa na baraka ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Chochote utakachokuwa unataka kukifanya kwa jamii na kiwe na nia safi, huwa kinakuwa na baraka ya Mungu. Kwa hiyo hata unaposhuka kwa watu, kwenda kuzungumza na watu, kwenda kuwaeleza watu, kile kitu kinakuwa na kibali kwa Mungu. Kitapata misukosuko kidogo, lakini lazima kitabarikiwa na Mungu na kitasimama na kitafanyika. Kwa mimi nachotaka kusema katika hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu, amenipa kibali mbele za watu, lakini pia amenipa kipaji cha ushawishi na amenipa kipaji cha kuwa mwaminifu. Hivi vitu vinahitaji uaminifu. Ukionekana ni diwani mjanja mjanja, hauwezi ukawaambia watu wachangie hela na wakachanga. Lakini ukiwa diwani mwenye misimamo, ukiwa kiongozi mwenye misimamo na misimamo yako inaonekana dhahiri shahiri mbele za watu, hawana mashaka na kile unachokisimamia na hawatakuwa na mashaka na kile unachokisema. Mimi nilifanikiwa kwa njia hiyo. Mimi ni muwazi, wewe unanifahamu.
Okay.
Mimi ni muwazi, mimi ni mkweli. Na niliwaomba wananchi tushirikiane na walinielewa, na bahati nzuri sisi tuna kamati za ulinzi na usalama za sungusungu. Sasa zile sungusungu ya kwetu mimi sijajua kwenye maeneo mengine, lakini kwenye sungusungu ya kata ya Songwa inamiliki pesa ambayo serikali ya kijiji hawana pesa ambayo inamilikiwa na sungusungu. Kwa zile zahanati ambazo ninazizungumzia ni wananchi tulikubaliana, wakasema sisi hatutatoa pesa mfukoni isipokuwa tunatoa pesa kwenye mfuko wa sungusungu ambao ni pesa ya wananchi wenyewe.
Okay.
Ila wao wakasema tutafanya nguvu kazi kuifanyia ile pesa, kuipunguzia matumizi mengi na tusitumie hela nyingi. Walifanya nguvu kazi ya kuchimba msingi, walifanya nguvu kazi ya kuleta mchanga, walifanya nguvu kazi ya kusomba maji, hatimaye tukawa tumefanikiwa. Na sio kwamba mimi nilikuwa diwani wa kusema alafu nikakunja mikono nikarelax, hapana. Nilisema, niliingia field.
Okay.
Msingi nilichimba, mchanga nilisomba pamoja nao katika ile hali ya kuharmonize na kuhamasisha. Kwa kweli walitokea kuniamini na ninashukuru Mungu na naomba waendelee kuniamini, bado nawapenda sana mpaka tukafikia hatima ya kufanikisha ujenzi wa hizo zahanati mbili ambazo nimezizungumza. Miongoni mwa kata ambazo ziko juu kimaendeleo, Songwa kama hatutakuwa wa kwanza, basi kwenye top 10 ya kata zenye maendeleo hatukosekani. Tuko vizuri. Na hii kasi inatokana na ushirikiano mwema na ushirikiano mzuri nilionao mimi na madiwani wenzangu. Madiwani wa Kishapu tunashirikiana, tunasikilizana na tunasaidiana sana. Kwa hiyo unapoona mahala popote pana kasi kubwa ya maendeleo ni kwa sababu ya mashirikiano. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuachia fursa, katupa nafasi tufanye wenyewe. Tukishindwa tumeshindwa wenyewe. Ametufungua mama, ni tofauti na awamu ambazo zimepita. Mabaraza ya sasa ya madiwani yana uhuru, tunazungumza tunachotaka, tunaamua tunachotaka, tunapanga tunachotaka. Kwa hiyo unapoiona kasi ya maendeleo inakuja ni kwa sababu ya uhuru na mashirikiano. Kwa hiyo mimi nashukuru wenzangu madiwani, tunashirikiana vizuri na naamini tutaendelea kushirikiana vizuri. Lakini kwa dhati kabisa nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa William Luhende Jijimia. Huyu mzee nampenda kutoka moyoni. Ni miongoni mwa watu ambao wamenisaidia sana kufikia hapa tulipofika. Kuna muda mpaka namwambia au mwenyekiti, kwa sababu wewe ni mzaliwa wa Songwa, unatengeneza kwenu.
Basi inawezekana kama ni mzaliwa inawezekana. Mwenyekiti kuna namna atakuwa ameegemea upande wako.
Lakini mcheza kwao hutunzwa.
Si nyumbani?
Na sisemi hivi kwa maana ya kwamba watu wa kata ya Mondo wamchukie mheshimiwa diwani, diwani wao.
Ndio.
Hapana, anaijenga vizuri sana Mondo inaendelea vizuri, lakini huku kwangu pia ananisaidia kwa namna moja ama nyingine, wakishirikiana na makamu mwenyekiti wa halmashauri rafiki yangu Mheshimiwa Francis Philip Manyanda. Kwa hiyo tunajitahidi, tuko pamoja kwa mashirikiano hayo, ndio maana unaona tunakwenda vizuri. Na hivi ninavyozungumza na wewe, tumezungumzia miundombinu ya barabara, tumezungumzia sekta ya afya, na nizungumze mimi binafsi sekta ya elimu. Nimejikita vizuri kwenye sekta ya elimu. Mwanzo nimesema nimekuta kuna shule 3 za msingi.
Tukajafika huko, tutakuja tukuulize kwenye swala la elimu.
Asante.
Tubaki kwanza hapa ambapo mapambano yanaendelea.
Ndio.
Halmashauri umepongeza madiwani mnashirikiana vizuri, mwenyekiti wa halmashauri pia mnashirikiana naye vizuri sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Tuachane na hiyo ukanda, hiyo kwa ni najaribu tu kuchagiza.
Sawa. Sawa.
Na unasema sisi mko huru sana kuamua mambo yenu kwenye baraza.
Ndio.
Turudi kidogo tuiguse hii siasa kwenye baraza.
Ndio.
Wakati wa JPM milango ilifungwa sana, na ndo wakati ambao inaonekana CCM ilikuwa iko huru zaidi kwa sababu mlikuwa wenyewe, mikutano ya hadhara ilikuwa iko blocked, haifanyiki mikutano ya hadhara.
Ndio. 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 Ndio.
Tupe tofauti wa uhuru ambao mko nao sasa hivi na uhuru ambao mlikuwa nao kile kipindi cha nyuma, kati mko wenyewe, mikutano ya hadhara vyama vya upinzani havifanyi. Sasa hivi wako barabarani, hawakupi ugonjwa wa chembe ya moyo kidogo, pressure. Kila kitu sasa hivi Mama Samia, rais wetu ameweka uhuru kwenye eneo hilo.
Steve, sitaki kuzungumza historia ya JPM, ni kwa sababu ni historia ambayo ina mengi, na siko hapa kuwa msemaji wa hilo. Mwenyezi Mungu anisaidie, lakini naomba niseme hapa ambapo umemalizia. Wapinzani kwa sasa hawana dili. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kama tunazungumza ile haki tukaacha ushabiki wa vyama, wapinzani kwa sasa hawana dili. Na diwani ama mbunge yote kwenye nchi hii ikitokea ameshindwa, ameshindwa kwa sababu ya, yani kwa sababu yake binafsi, kwa sababu ameshindwa kutengeneza mahusiano ya yeye na waliompigia kura. Samia amemaliza. Dr. Samia Suluhu Hassan mama amemaliza. Amefanya kazi by maximum. Samia amefungua Tanzania. Samia amezifungua kata. Samia amevifungua vijiji. Ni wapi ambako leo hakuna maji? Ni wapi ambako leo barabara hazipitiki? Ni wapi ambako leo zahanati hakuna dawa? Ni wapi ambapo leo shule za msingi hazina madarasa? Ni wapi ambako leo shule za sekondari madarasa ni pungufu? Mama amefanya kazi kubwa. Leo tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuendi kupiga hadithi za alfolela. Tunakwenda kusema na kusonta, tunasonta, tunaonyesha. Leo mpinzani anayekuja kunipinga mimi au anayekuja kukipinga chama hiki cha Mapinduzi, ana hoja gani ya kukipinga chama? Hawana hoja ya kuzungumza. Kama ni maendeleo kwa wananchi wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi imeisha. Tuna uchaguzi mmoja mlaini sana. Tuna uchaguzi mmoja mzuri mzuri ambao usizani kama utakuwa na shaka. Na nikwambie tu kwa mtu anayejua siasa, uchaguzi wa mwaka huu na uchaguzi wa mwakani hauzungumzii miradi ya maendeleo, unazungumzia mahusiano ya mimi na wapiga kura. Rais amemaliza masuala ya maendeleo.
Ngoromole, mnavyosema hivyo, mna kipi ambacho mmekiacha kama alama mnajivunia sasa tumefanya asilimia kubwa na ndio maana wapinzani wanakosa mvuto kama ambavyo umesema?
Kwa mfano, mama amewekeza asilimia kubwa sana kwa wilaya za vijijini. Zamani palikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara hazipitiki vijiji na kata zote. Lakini leo ninavyozungumza na wewe, madiwani huko waliko wananisikia, kata nyingi sasa zaidi ya 80% barabara zinapitika. Zahanati, kuna maeneo kulikuwa kuna maboma ya zahanati, lakini chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan maeneo mengi tumekwenda kukamilisha ujenzi wa zahanati. Tena sio kwamba zinakuja fedha za taratibu, zinakuja fedha za kukamilisha vituo vya afya. Mama ametoa fedha kwenye vituo vya afya kukamilisha vituo vya afya na facility za huduma amepeleka. Hospitali za rufaa za kanda na mikoa, nenda kuna hospitali kubwa ya Mwawaza chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani atazungumza? Watatueleza nini? Nenda Kishapu, tuna hospitali ya wilaya ya Kishapu. Mama ametoa bilioni 3 pale hospitali ya wilaya ya Kishapu. Nenda tuna kituo cha afya cha Mwamarasa tumekianzisha kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ni lazima wakurugenzi na mabaraza ya madiwani kwenye mapato ya ndani wahakikishe wanakusanya fedha na fedha hizo wazipeleke kwenye sekta ya afya, waanzishe mradi mkubwa wa afya. Sisi Kishapu tumejenga kituo kikubwa cha afya kwa milioni 500 kwa mapato ya ndani. Hivi leo sasa mpinzani anakuja kuwaambia wana Kishapu, anawaeleza nini? Leo Kishapu tuna mradi mkubwa wa maji zaidi ya 60% mpaka 70%. Maeneo yetu sasa yanakwenda kupata maji salama.
Huu wote ni chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukishirikiana na madiwani pamoja na mbunge aliyopo. Ndio maana nakwambia sina mashaka na uchaguzi unaokuja. Sina mashaka kwa sababu tunavyo vitu ambavyo tunavizungumza vinaonekana, tunasonta. Hatuendi kuzungumza yanayofikirika, tunakwenda kuzungumza yanayoonekana. Na Watanzania hawa wanataka mambo yanayoonekana, hawataki porojo. Ni hicho tu ambacho mimi najivunia na ndicho ambacho najiamini kwamba sina mashaka na hilo.
Okay.
Ndio.
Kila kauli inapotoka viongozi wengi na wewe ukiwemo na kusikia mnatoa pongezi kubwa sana kwa Rais Samia na mnapongeza fedha ambazo anazitoa.
Ndio. Ndio.
Mwananchi anabaki anasema Rais Samia anafanya hivyo, diwani wangu anafanya nini?
Ndio.
Mnakuja na ubunifu gani? Moja kwa moja ionekane diwani umefanya bila kutegemea hela za Mheshimiwa Rais.
Kwa mfano, mimi nikizungumza mimi kama mimi kwenye kata yangu nimefanya. Sio, nimefanya.
Nini umefanya mheshimiwa?
Kwa mfano, bila kumtaja rais, bila kumtaja rais.
Bila kuhitaji serikali kuu.
Fedha za rais fedha za rais zinakuja kwenye kata ambayo diwani huyu yuko chini amesema kwenye baraza la madiwani.
Lakini ngoja Mheshimiwa Ngoromole.
Amesimama. Ngoja, ngoja.
Umesema mheshimiwa amejali majimbo ambayo yako vijijini. Kwa hiyo plan ya mheshimiwa anajua ana mwenyekiti wa chama mkoa, ana mwenyekiti wa chama wilaya, si ndio?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo anampa taarifa kwamba hizi zinahitaji haya mambo, sababu na anajua changamoto zote ambazo ziko kwenye kata ambazo ziko pembezoni huko ama halmashauri ambazo ziko vijijini.
Sahihi kabisa. Ndio. Rais umeniambia nisimtaje, lakini hapa yaani hakuna panapoepukika kumtaja rais. Unajua kwenye taifa lolote tuna vitu viwili, tuna Mungu na rais.
No.
Na hauwezi ukaenda kanisani ukafanya ibada bila kumtaja Mungu. Hiyo sasa itakuwa ni ibada sijui ya namna gani. Na hauwezi ukaenda msikitini ukaianza ibada mpaka mwisho bila kumtaja Mwenyezi Mungu. Si itakuwa ni ibada. Na hata na kwenye siasa hakuna diwani wala mbunge anaweza kujinasibisha kwa wananchi kwa yeye mwenyewe kwamba mimi hapana. Hapana, fedha zinatoka serikali kuu na mwenye fedha serikali kuu ni Mheshimiwa Rais. Rais aliyoko sasa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefungua, anapoleta fedha kwenye kata ni kutekeleza miradi ambayo mimi nimeanza kuizungumza kwenye baraza la madiwani. Mimi sina mfuko wa maendeleo ya jimbo kama alionao mbunge. Hili swali ukimuuliza mbunge, Mheshimiwa Cherehani, Mheshimiwa Butondo, Mheshimiwa nani mbunge wa Kahama mjini Kishimba, Mheshimiwa Ahmed Al-Salum wa Solwa, ukiwauliza wana miradi wale kwamba sehemu fulani bila mimi mfuko wa jimbo isingekuwa.
Kishimba ni profesa.
Sasa mimi diwani ndugu yangu sina mfuko huo. Kwa hiyo mimi mtu ambaye na uwezo wa kumtaja hapa bila uoga ni mamlaka mbili tu. Ni mamlaka ya halmashauri ambako mimi nawajibika na mamlaka ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukiniambia nikuelezee jambo bila kumtaja rais ama bila kumtaja halmashauri, nitakuwa na iumiza nafsi yangu na nitakuwa na wadanganya wa Tanzania kabisa. Diwani anawajibika kwa wananchi kupitia kwa baraza la madiwani. Diwani anawajibika kwa wananchi kupitia mfuko wa serikali kuu chini ya Mheshimiwa Rais. Miradi inayoendelea Seseko, Mpumbula na Songwa imetoka serikali kuu, imekuja kwenye baraza la madiwani. Msemaji wa baraza lile kwa niaba ya wananchi wa Songwa ni mimi Ngoromole. Kwa hiyo ninapofika mahali unaniambia mimi nini nimefanya, naenda kukubania hapo. Mimi ndio nimesema. Mimi ndio nimefanyaje? Nimesema kwa kipindi hiki, nikitoka akaja diwani mwingine naye atasema ya kwake. Mimi ya kwangu nimesema, barabara nimesema, maji nimesema, elimu nimesema, afya nimesema, kilimo nimesema. Mimi kwa kipindi hiki. Na kuna msemo wa Kiswahili wanasema anayetoka chumbani na kanga ya mama ndiyo baba, haijalishi unampenda ama umpendi.
Nguvu yako iko wapi kwenye kufanya ubunifu ama uchechemuzi wa kuita wadau kabla ya kuitegemea fedha kutoka serikalini?
Oh, kwa kweli mimi sina nguvu kubwa ya kufanya uchechemuzi wa kuita wadau kwa sababu kuna kitu kimoja nakiamini kwenye kata yangu. Mimi nina jeshi la jadi la sungusungu. Steve, binafsi nawapenda sana sungusungu wa Songwa. Na hata kama kuna misuguano, migongano ni ya kibinadamu. Maana hamwezi mkakaa sehemu moja binadamu kwa muda mrefu bila kugongana. Sungusungu ya Songwa mimi ninawapenda. Ndio wadau wangu wakubwa wa maendeleo wanaonisapoti kwenye maendeleo. Kuna muda siendi kusumbua wananchi. Nikikaa na sungusungu tukaelewana, tunafanya kazi kubwa sana. Leo tumejenga ofisi za vijiji. Leo ukienda Seseko kuna ofisi nzuri sana ambayo hata mkurugenzi hawezi kuijenga. Imejengwa kwa fedha za sungusungu. Ukienda Mpumbula tuna ofisi moja nzuri na viti vingi sana kama viti 100 vimetokana na sungusungu. Kwa hiyo napokwenda kwenye swala la mradi wa maendeleo, hizi zahanati nimetoka kukwambia, zahanati hizi nimezijenga kwa fedha za sungusungu.
Leo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenipatia mimi milioni 37.7. Leo unavyozungumza na wewe Songwa Sekondari ninakamilisha madarasa matatu yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi kupitia fedha ya sungusungu. Kwa hiyo Steve, mimi wadau wangu wakubwa wa maendeleo kwenye eneo lile ni sungusungu. Lakini mdau wa pili ambaye namtazama ni mgodi wa Williamson Diamond Limited. Hapo kuna kahistoria kidogo. Mimi kabla sijaingia madarakani, Williamson walikuwa wanatoa shilingi milioni 156 kwa vijiji 12 vinavyozunguka mgodi, kwa kata 5 zinazozunguka mgodi. Lakini nilipoingia mimi pamoja na madiwani wenzangu, tumejikita na tumejitahidi sana kubadilisha mfumo wa kuhakikisha vijiji vyote 18 vya kata zote 5 zinazozunguka mgodi wa Mwadui vinakuwa ni vijiji wanufaika wa fedha ya CSR. Lakini ndio maana nimekuambia hatuwezi kuacha kumtaja rais. Tumefanya sisi, lakini aliyekuja kutupa nguvu ya kutosha ni Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Madini kwa kutuletea waraka na kuitaka na kutaka migodi yote Tanzania ikiwemo mgodi wa Mwadui kutoa asilimia 0.7 ya CSR kurudi kama fedha ya miradi ya maendeleo. Leo Steve tunapata bilioni 1 kutoka Mwadui inayokuja kutekeleza miradi ya maendeleo kwenye vijiji 18 vinavyozunguka mgodi wa Mwadui. Leo ninavyozungumza na wewe Seseko, tuna milioni 64 inayojenga nyumba ya mtumishi ya 2 in 1 zahanati ya Seseko. Tuna milioni 72 inayokwenda kukamilisha ujenzi wa zahanati ya Mpumbura, na tumeweka mkakati mwingine wa kuhakikisha tunapata milioni 64 ujenzi wa nyumba ya mtumishi zahanati ya Mpumbura. Fedha hii yote inatoka CSR, inatoka kwenye mgodi wa Mwadui. Tunakwenda kujenga ofisi ya kisasa na ofisi nzuri ya Songwa yenye thamani ya shilingi milioni 54. Hii fedha ni fedha ya CSR. Lakini mkakati wetu mkubwa tulionao kama kata ni kuhakikisha tunakwenda kujenga hosteli ya kisasa shule ya sekondari Songwa. Fedha hizi zote zinatoka kwenye mfuko wa CSR, lakini msukumo mkubwa unatoka wapi? Kwa Mheshimiwa Rais chini ya Wizara ya Madini. Tunaachaje kumsema rais? Ndio maana nakwambia wapinzani hawana pa kusema na hawana cha kusema, na wapinzani wa huku chini level ya wilaya na kata na vijiji wote ni njaa tu hapo.
Sawa, bado tuko hapa na Mheshimiwa Abdul Ngoromole.